Jiona karudi mwenyewe kwa mbinu zake. Ajue kama tumetumia mbinu kwa njia za kiza ili apate kurudi tukamilishe mpango wetu. Funguo imeshafika. Nadhani huu ni muda mwafaka kuutumikia mkoba wangu. Kazi kwako.
Natambua kila kitu, lakini kwa sasa sio muda sahihi kufanya kazi yako. Nina kazi yangu kubwa sana naifanya. Kuna kijakazi wangu namtafuta tangia asubuhi sijamuona.
Kijakazi au msukule?
Huyo ni zaidi ya msukule, maana nimetumia gharama kubwa sana mpaka kumpata, na ninahisi kuna watu wananichezea mchezo, ila wacha nikamtafute. Nikimuona nitakuja kufanya kazi yako.
Sawa.
We vipi? Inakuwaje mbona mnakimbizana? Yule nani kwani?
Hata namjua wapi mwanangu? Mwanangu kitendo kilichotokea huko. Hata nikakwambia uje kuja kuamini. Wallahi nakwambia Melody. Humo huko unakojoa, alafu akaja mtu mbele yako akaana kunywa mkojo.
Siko nywa mkojo. Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Sio unacheka, serious nakwambia.
Kwani yule nani?
Hata namjua wapi mtu mwenyewe hata eleweki, mimi simjui.
Ila inavyoonekana yule sio kichaa, kwa sababu kichaa hawezi kuwa vile. Na mimi tangia nizaliwe sijaona kushuhudia kichaa anakunywa mkojo. Yaani mtu anakojoa hivi yuko chini yako anakinga mkojo. Sijawahi kuona. Alafu kingine nashangaa yaani mtu nimeonana naye hivi tu mwanangu nywele zimesisimka. Yaani oya mwanangu hapa kuna kitu kinaendelea. Hivi unajua kama hapa nilitoka kijijini hapa.
Mwanangu mimi hata sina taarifa naye.
Mimi mwanangu hapa nilitoka. Mazingira yani sisteli inaonekana kuna rafiki zake wananishashisha ujinga kuingia kwenye mambo ya uchawi uchawi. Umeona? Kwa sababu mle ndani marehemu bibi kuna vitu aliviachaga. Alafu sisteli inaonekana vile vitu anavishobokea kinoma. Nikajua hizi mada za kishetani. Kwa hiyo kiukweli mimi vile vitu sikulizika navyo. Nimejaribu kumpangilia sisteli hizo misha ambazo unazifanyia sio mzuri, akanielewa. Mimi ikabidi nifanyaje? Nichekeche. Ila nilikoenda nimefikiria nikaona nimeondoka ndio. Lakini sasa kama sister ile inaonekana kweli iko serious habari ya kuwa mchawi. Si yatakuwa yale yale. Hakuna nilichokifanya. Nikaamua bora nirudi. Kwa hapo mwanangu mimi nimerudi, hapa cha kwanza inabidi tufanye utafiti tujue yule ni nani.
Mwanangu cha kushangaza. Mwanangu nimemaliza kukojoa na mkojo amejilamba. Sasa nakimbia, nikajua huyu mtu ataniacha. Ugeuka nyuma mwanangu huyu mtu anakuja. Nikigeuka nyuma huyo, mwanangu kanashika. Sio unacheka mwanangu kuoga.
Kwa hiyo mimi kakali anza.
Oya.
Mwanangu hiki kijiji mwanangu kina majanga. Oya. Oya mwanangu. Sikia, nilichokiongea ndo hiko. Tunyanyue mbaliga zetu, tujue tunaanzia wapi.
Kwa mwanangu nataka kurudi huko.
Sasa wewe unataka uende wapi?
Mwanangu mimi kunaogopa sirudi.
Kwani wewe kwako wapi?
Sikatai kwangu huko ila mimi nitapita tu nje kwa nje nitafika mpaka nyumbani mwanangu.
Sasa huku unaenda wapi? Ngoja wewe twende. Wewe twende. Jamani, kama tulivyokubaliana hapa no kurudi nyuma. Kwa sababu kwa mazingira ambayo yanatokea hapa kijijini kwetu, kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akayavumilia. Hivyo na imani watu wote tuliokutana hapa ni watu ambao tuna uchungu sana na maendeleo ya kijiji chetu. Hivi tujiulize, umeme umeisha kijiji jirani, kwa nini usifike huku? Yaani mambo ya ovyo tu ambayo yanatokea, hatulali kwa raha, mapaka wanalialia, chuma ulete ndo amejaa, macheche wamejaa hapa kijijini. Yaani kiufupi hakuna maendeleo yoyote. Sasa basi, kama tumekubaliana kwamba hii leo ni siku ambayo ya kufanya misheni ya kupita kila nyumba, yoyote ambaye tunajua kabisa ana imani za kichawi tunadili naye. Basi hilo jambo tuhakikishe leo tunafanyaje?
Limepita.
Tunalikamilisha. Sijui tunaelewana?
Oh, sasa huko dada yako yupo kwenye huu ukumbo.
Yaani hapa kila mmoja lazima tupite kwake. Anaweza kukuta sio wenyewe hapa, labda katika mmoja wetu hapa ana ubaya. Mimi binafsi yangu niwaambieni tu tena, kama itakuwa vizuri kabisa mkaenda kwanza nyumbani pale. Ila nyumbani mimi sitaki niwepo, kwa sababu nikiwepo mtasema huyu bwana wewe itakuwa hata vitu vyake labda anajua alivyoweka anavificha, sijui hivi na hivi. Mnaenda nyinyi kama nyinyi. Kama mtamkuta sister akizingua nitieni makofi, ila muhakikishe tu kwamba kila kitu kimefanyaje, kimeenda sawa.
Kimekaa sawa.
Sawa, hilo limepita.
Ni kweli jamangu, kitu unachokizungumza ni cha ukweli kabisa. Kama mimi zangu jana natoka shamba nilienda kutega mitego ya kwale kama mnavyonijua kama kawaida yangu, umeelewa? Kipindi narudi niko njiani, kuna chaka moja hivi nikakonea, lengo langu nikajisaidia haja ndogo. Nikasema ngoja nikajisaidie. Unaona? Ile kufika ile nimeanza kujisaidia pale, ghafla pap anatokea namuona mtu chini pale anakunywa mkojo wangu. Nikajiuliza hii imekakaaje hii?
Ehe, hapo hapo. Kwa hiyo mwanangu aliyokukuta wewe na mimi hivyo hivyo mwanangu, wote hapa.
Na wewe tena?
Kama alivyosema hapo awali bwana Razaki, kuwa ndo maana kijiji chetu hakiendelei. Yaani utakuta unaamka usiku unasikia sauti za ajabu ajabu, mpaka wanalialia. Yaani sauti za kibinadamu wakati wamekuwa mapaka.
Hivi unakumbuka ile siku ambayo mmenikuta pepa cha nne? Nimeshangaa nimeduaa. Nikakwambieni siko sawa kwa jambo ambalo nililoliona kwa tukio lililonitokea. Maanake kuna mtu ambaye nilipishana naye. Badala ya kumuona yeye tu, moyo wangu ulienda kwa spidi, yani ulikuwa unapiga sana, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio. Na nywele zangu zikasisimuka. Yaani nikawa sielewi, ndio maana nikakwambieni hivi. Kuna mtu ambaye nimepishana nayo. Naona kama ni sio wa kawaida, japo jumbile lake ni kama sisi tu. Ila mlishindwa kuniamini. Nadhani leo hii ndipo umejionea wewe mwenyewe kwamba kweli matatizo kijijini kwetu.
Tunaenda kwa huyu, tunaenda kwako, tunaenda kwa huyu. Kila kitu tuhakikishe tunafanyaje? Lazima tujihakikishe sisi wenyewe tuko wasafi ndo tunaenda kwenye nyumba zingine. Tumekubaliana?
Poa, hamna baya.
Sawa.
No kupoteza muda. Mwenye rungu, mwenye panga, mwenye shado, mwenye nyundo, kamata. Wanasema mchawi ukintisha tu anakuwa hana nguvu. Tukubali tu vyovyote vile, kama amesema sijui tutakuwa vichaa, sijui ya hiyo potelea mbali, tutajua huko huko.
Ehe, hilo limepita. Na vipi kuhusu jamaa kunywa mkojo?
Sasa sikilizeni. Yule bwana inasemekana ikifikia hatua kuonekana kwamba mtu anataka, yani ile na hapo sasa ndo tujiulize inakuwaje eti mtu unataka ujisaidie tu, huyu ametokea hapo hapo. Anajuaje kama sasa mtu anajisaidia?
Ndio jambo la kujishangaza.
Yaani anajuaje kwamba hapa sasa mtu anajisaidia? Yaani ghafla, alafu wakati unajisaidia umuoni. Ukisinzia kidogo hivi ukifumbua macho huyu. Yule mtu sio wa kawaida. Hilo tatizo. Kama vipi tunaanza na yeye? Najua yule tukimbana tutajua chanzo ni nini. Tumeelewana? Haina haja kupoteza muda. Mission ianze katika hiki kijiji. Yaani hapo tuchafuke tu. Kama tutakuwa vichaa, tutakuwa machizi kwa ajili ya kuchoma choma vitu vya kichawi, anajua Mungu. Ile ili mradi ili jambo lifanyaje?
Limepita.
Tumeelewana nadhani.
Tumeelewana.
Twendeni.
Huyo wanangu huyu jamani.
Wewe nani? Wewe nani? Ambao sisi tukikojoa mkojo, wewe unalala chini unakunywa. Hali ya kwa sisi energy tunanunua kwa bei ghali. Ina maana wewe unakunywa mkojo wetu, unakunywa energy kupitia mikojo yetu. Wewe nani? Tuambie wewe nani?
Mimi najua ni binadamu domo.
Ongea wewe nani?
Niangalie, unakumbuka sura hii? Ulinioa mkoi, sasa nataka unilipe.
Wewe nani?
Oya, sikilizeni, sikilizeni. Kama tulivyokubaliana, hii mission tunaipiga kimya kimya. Sawa? Huyu tunaenda kumsomea kesi mbele ya safari, twende. Huyu bwana anaonekana hataki kusema anatokea wapi. Vipigo viendelee mpaka aseme kwamba huyu nani na ametokea wapi, kwa sababu haiwezekani atuletee maseke katika kijiji chetu. Oya, vipigo vinaendelea.
Mkuu, kuna taarifa nimekuletea. Kakaangu amesharudi. Hili jambo nilimwachia Nisha aweze kulikamilisha, ila hawezi kulifanya kwa sasa na majukumu yake. Kwa hiyo nimeona bora nikuletee wewe uweze kulifanya kwa wakati.
Melissa, naona unakaribia kutawazwa na kuwa malkia katika chama chetu cha kichawi, na hivyo hivyo naona unatuletea nuru katika chama chetu cha kichawi. Hivyo basi, ili uweze kutawazwa na kuwa malkia katika chama hiki, inakupaswa utoe kafara.
Kafara?
Ndiyo,
Inakuwaje uniambie sasa hivi nitoe kafara? Mbona mwanzo mlikuwa mnaniambia?
kila jambo kubwa lina hatua kwa hatua. Hivyo basi, hata bibi yako aliwatoa wazazi wako wewe.
Sasa kama bibi yangu amewatoa wazazi wangu mimi, mimi namtoa nani?
Ndio maana tuliweza kukusaidia kumrudisha kaka yako ili umtoe kafara.
Haiwezekani. Mimi sitaki. Kama ni hivyo mimi sitaki basi.
Tunafuata agizo la bibi yako, alituambia tufanye uwe malkia,
Hapana.
utake usitake, lazima utoe kafara.
Hapana. Hivi mkuu, umeniambia nimtoe kafara kaka?
Ndiyo.
Basi sawa, naenda kumtoa kaka kafara sasa hivi.
Basi sawa.
We. Dada Melissa, imefikia hatua kabisa uko tayari mimi kunitoa kafara? Wazazi wetu wamekufa, tumebaki mimi na wewe tu katika hii dunia. Leo unashawishiwa na huyu mpuuzi eti unitoe mimi kafara?
Tulia kijana, upo katika himaya ya watu, kuwa mtulivu, sawa?
Nisikilize, sikujui unijui, japo taarifa zako ninazo kwamba wewe ndo mtu ambao unajifanya sijui watu wanaenda kufanya kazi, wakija kukudai pesa unawaletea mambo ya ajabu ajabu. Nisikilize, yaani bora ucheze na vitu vingine, lakini sio familia yangu. Nimebaki naye huyu tu ndio mtu ambaye naomwangalia sasa kama mama yangu au kila kitu. Mimi nilikuwa nashangaa dada ujasiri anaupata wapi wa kuendekeza vitu kama hivi? Kumbe ni wewe. Wewe kwenu una watu ambao unaweza ukashirikisha hivi vitu vya kipumbavu ambao unavifanya. Unajuana naye wewe huyu?
Kabla hii kafara hajaifanya yule dada yako, nitaifanya mimi mwenyewe hapa hapa nyumbani kwangu.
We. Unataka unitoe kafara nani?
Wewe mbona leo umeingia cha kike baba? Wewe sogea huko.
Mwanangu mmenia cheo cha wanawake mzee.
Sogea huko. Oya wazee.
Unitoe kafara nani?
Oya sikilizeni kama tulivyokubaliana. Uchawi
Mwisho.
Mwisho.
Uchawi Ehe, uchawi dawa yake kojo.
Mwisho.
Na ndio maana nikwambia tugonge energy za nguvu leo hapa kijijini.
Wachawi wote watajua hawajui. Sasa huyu ndo anajifanya sio anajifanya sijui kujitoa toa kopi, nilishawaambia hawa dawa yao mikwala na wakizingua kuwachezesha vitasa. Hakikisheni leo hapo uchawi unafanyaje?
Unaisha.
Unaisha.
Tulivyokubaliana. Kama ndani kuna tunguli baba, pigeni moto au mkojolee.
Kunyea moja kwa moja ukojolea mwanangu.
Tumeelewana?
Ya.
Oh, haina noma.
Wewe nyumbani.
Wewe sikia wewe mzee Nkaruma, usijui Nkaruma, sijui Nkaruma mbwako kwa umenilimisha kule, afu hujanipa hata 100. Sikiliza. Hii hapa naingia ndani, nikukuta makorokoro yako yote unajivunia sijui mchawi sijui nini. Nenda kukojolea.
Ndio kikubwa.
Eh.
Kijana.
Wewe usinitishe.
Ikiwezekana nyea tu mwanangu. Kojolea nachoma moto, ikiwezekana nyea.
Umebobea.
Umeakanyaga wajifanya muone. Uone wako unaita usiku. Fanya mchana na usiku ili uonekane kwamba wewe bingwa.
Wewe wazee. Kila kitu kimeisha.
Ah! Yeah, ikiwezekana. Wewe unampandisha sauti nani? Oh, apigwe za kitambo hizo. Yaani wewe nikikwa bila uchawi hiyo. Mwanangu wewe bonge ya sharobalo. Alafu mwanangu mazingira ambayo unaishi unaonekana wewe mzee, kumbe mtoto mdogo tu, kijana tu, rika zetu. Pimbi wewe. Takuchekecha.
Alafu wewe Kobe.
Acha uchawi.
Huyu pimbi huyu shoga mnamchekea huyu.
Utakufa siku sio zako mchawi wewe.
Sasa mimi kipi kinachoniliza wakati uchawi wenyewe mimi ndo nautengeneza? Sasa wale mabusha yanawahusu.